Dhahiri eh? Na hiyo inasemekanwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama pale alipokuwa amemtaja mtu mmoja katika Bani Israil, ambaye mtu huyo alivaa silaha. Baada ya kuvaa silaha, akawa silaha ile anaitumia silaha ile fi sabilillah kwa muda wa miaka 1000. Akawa silaha ile anaifanyia juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi masahaba wakastaajabu sana na amali zao, wakasema kwamba kama ni hivyo miaka 1000 mtu anafanya juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu, amali zao wakazifanya kuwa ni ndogo sana. Itakuwaje tumpate mtu kama vile huyu anafanya juhudi kwa kiasi hicho? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, sura hii, hali ya kuwa ni khasatan li ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Akawapa usiku ambao ndani yake ni bora zaidi kulikoni ile miezi 1000. Kama ukiipata Lailatul Qadri, ukiipata basi inakuwa wewe umepata kulikoni yule ambaye aliyefanya miezi 1000. Kama labda Lailatul Qadri umeipata hali ya kuwa unasoma Qur'ani, au Lailatul Qadri umeipata hali ya kuwa wewe unasali au unafanya jambo lolote la khairati katika usiku ule, basi jambo lile inakuwa ni bora zaidi kulikoni miezi. Ndipo Mungu akateremsha aya hii, sura hii, inna anzalnahu fi lailati alqadri ila akhiri sura, mpaka mwisho wa nini wa sura. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwamba hakika sisi Qur'ani hiyo tumeiteremsha katika usiku ambao ni wenye baraka sana.